Mabinti utasikia, mimi am single but I'm happy. We acha uongo. Hiyo furaha unaitoa wapi?
Jesus.
Haya ndio maneno ya mkosaji. Sasa kama uko single na uko happy, kwa nini unaparamia waume za watu? Kwa nini usikae single kama sister wa Catholic? Yaani uko single, nyumba yako analipa renti mume wa mtu. Uko single, watoto wako anasomesha mume wa mtu.
Continue.
Uko single, biashara zikisumbua unamuomba mume wa mtu.
Jesus.
Uko single wewe? Tukikupeleka laboratory hatutakukuta uko single, tutakukuta una polygamy. Yaani una wanaume wengi, hauna mwanaume mmoja. Mwongo.
Oh my God.
Unawadanganya watu kwamba msingo, wakati wewe ni more than double. Ndio.
Yesu.
What do you say?
Kuna wengine mko hapa unasema kweli pastor, hata renti ya mwezi huu alinilipia baba fulani. Hata renti ya nini alinilipia nani? Na wengine bahati mbaya hata hivi na ubiri huyo mzee yuko hapa.
Ai. Ai, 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 ai.
Hivi na ubiri unamtupia jicho kwa mbali. Kwamba mwezi ujao sio atalipa, sijui ndo MGOGO ameharibu. Yaani na yeye Pastor Kokonyo anawaleta wahubiri hawa wanatuharibia mambo. We MGOGO unaniharibia, utanilipia. Kama umekaa na kabinti kanacheka kinafiki, ujue ndio hako hako nakoongea nako. Amevamia baba wa watu. Na huyo baba yuko hapa.
My God.
Na tukimaliza ibada wataweka kikao kwamba kwa hiyo alichosema MGOGO, kwa hiyo ndio nianze kutafuta wengine au ndio? Unajua kazi ya injili ina moja tu. Kazi yake ni moja.
Can you go straight to the point?
Yohana ameandika vizuri. Anasema mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje na kuziharibu kazi za nani? Sasa kama wewe unaparamia waume za watu ndio wanakulipia renti, wanakulipia watoto wako shule, wanakufanyia kila kitu, alafu huyo mama wa huyo baba unayemuibia, mama watu wanateseka.
Oh, poor child.
Hatolewi out, hanunuliwi nguo.
Bas, akina mama songeni hapa karibu. Hasa hasa wale wamama wanasema wako single. Kujeni hapa karibu. MGOGO anauliza kama uko single, mbona hao watoto wako unasomeshewa? Kama uko single, ni kwa nini unalipiwa nyumba ama unafanyiwa shopping expenses zingine? Hiyo maneno MGOGO amekataa. Anasema mtu mwenye ako single anafaa kuwa na characters kama za wale sisters wa Catholic. So wewe kaa hapo ujiulize, kama wewe huna hizo behaviors za hao watu wa Catholic, wewe uko single kweli? Cause anasema hauwezi kuwa single kama mtu mwenye sio baba ya watoto wako anakusomeshea watoto. Hiyo sio kuwa single. Anasema huwezi kuwa single kama umenunuliwa nyumba ama unafanyiwa vitu zingine. Anasema kama uko single na ni kweli uko single, unafaa kukuwa na characters za wale sisters wa Catholic. Yaani anamaanisha unafaa kukuwa umeavoid mambo na wanaume kabisa. Unafaa kuwa hata unaishi kanisani. Hapo ndio watu wanaweza amini we uko single.
Unajua kuna watu wamekonda sio kwa sababu wanaumwa. Hey! Mawazo. Anakula chakula kinayeyuka tu. Paka watu wanauliza, wewe siku hizi mbona kama mniache tu. Ninayopitia anajua Mungu.
Surely. Surely.
Sio kwamba chakula kipo. Sio kwamba kuna nani, vyote vipo. Lakini utulivu wa moyo.
My God.
Sura nyingi mnazoziona wanaonekana ni wazee. Wengi wao sio wazee. Mawazo.
Baba hakana amani, kanaishi na kamama kana msumbua, mama hana amani, yuko na kabwanaume kabwana kana msumbua, mama wa watu hana raha. Chakula kipo lakini kinayeyuka. Sasa ukiachilia ukasamehe ni faida kwa afya yako. Ukisamehe inakupa wewe muda wa kufikiri au kujitafakari na kusonga mbele.
Exactly.
Sababu usiposamehe unakuwa mtu wa kufikiri hapo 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 hapo. Ah, no. Samehe, anza kufikiri upya mambo mengine ya kwenda wapi? Mbele.
Nice.
Kuliko unamuwaza mtu mmoja tu ndio amechukua kichwa chako wiki zima, mwezi, unatafakari mtu.
God forbid.
Alafu huyu naye mtafakari, yeye hana habari na wewe. Wewe mpaka una lose appetite. Alafu yeye anakula nyama choma, tusoda baridi, tunini anakula. Kwamba unajua inakera kwenye nyumba, mwenzio amekukosea, wewe mpaka umekosa hamu ya kula, alafu yeye anakula, yeye analala. Wewe unaangalia mbele, unaangalia juu makenchi, sijui vyuma, sijui singboard, alafu yeye yuko hapo. Unatamani umchape kofi. Unajua kuna raha kama amekukasirisha naye akasirike.
Ulisikia wapi?
Wote mwe mnageuka geuka, useme na yeye amekosa usingizi. Sasa yeye anakoroma hapo.
Hey!
Yeye amekula kabisa, ameshika na ile nini? Anatoa toa nyama.
Allah! Allah!
Amekunywa kasoda mpaka anacheua.
No, they where God keep you abeg.
Alafu una njaa.
You don't care.
Ndio maana nilikuwa nawaambia watu, kati ya vitu ambavyo kwenye akili yako kuanzia leo usikubali kuvifanya. Haya mambo mangapi? Mawili. Usikubali kufa kwa ajili ya mtu. Aliyekubali kufa ni Yesu, na yeye alikubali kwa sababu alijua atafufuka.
Hii ni ukweli. Ukiuliza watu wengi ni kwa nini wako venye wako, watakudanganya ati shida ni mingi, na kumbe hata sio hivyo. Stress ndio inaleta hii balaa yote. Mtu anachafua chakula, mtu anakula vizuri, mtu sio mgonjwa, lakini huyo mtu hayuko, ni mnyonge mnyonge. Pastor Ray anasema shida ni environment. Yaani hata kama unakula, lakini environment yako sio favorable. Anasema unaweza pata kamama kanaongea hata peke yake kwa barabara, unashangaa shida ya huyu mtu ni nini? Anasema shida sio situations, shida ni ile environment ako ndani, wale watu wanakaa nao na vitu zinamtendekea. Anasema hizo ndio zinafanya mtu anakaa ni kama yani hata ako, yani ako msick, kumbe si hivyo. So in short, Mgogo ana advice, make sure unafanya vitu yenye inakupatia peace of mind, usifanye vitu zenye zitakupatia wasiwasi. Anasema kaa na watu wenye wanakuadvise namna ya kuepukana na shida zenye zinakufanya ukonde. Sasa sijui Mgogo anaongeanga na experience ama yeye huwa tu na idea za kueducate watu, but chenye anasema ni moja. A lot of people ukiangalia wenye wanakaa wazee, sio wazee, ni hali halisi kwa ground. Unaweza angalia hata mtu fikiria ako na miaka 70, kumbe ndiye ana turn 50. Makosa si yake, makosa ni situations anapitia na environment anakaa. So make sure mahali unakaa kuko favorable. Usikae place yenye inakuletea balaa, cause hiyo Mgogo anasema itakuwa ngori.